Na mnyama ya mwenye ako na ujasiri, kwa sababu Mungu hata yeye hataki muoga na afanyi kazi na muoga. Kwa hivyo waheshimiwa wetu, msiingize uoga kwa vyovyote vile. Kuna kitu mimi ninafanya, ikiwa kuna mtu anakuanga na ujasiri na hanunui uoga, ukiitizwa mtu kama huyo, kunja unipeleke haraka haraka. Na ndivyo unaona miaka yangu sio mingi, ni michache, ni midogo sana, lakini naongoza watu wengi. Kwa sababu nini? Mungu hafanyi kazi na muoga. My message today, don't fear. Msinunue uoga. Ikiwa unaitiza kiti fulani, wewe njua ni mimi ninaingia. Ukinunua uoga, wewe kufero kwako ni rahisi sana. Sababu kutoka zamani Mungu hahitaji muoga, anahitaji mtu ambaye ana challenge ya venye anafanya. Haogopi hata setani afanye nini, hata setani afanye nini, msiogope. Either kuende nini ama nini, msiogope. Praise the Lord. Since mbili, tukisoma tu laini mbili tumalizie katika kitabu soma pamoja Isaia 41:10 to 14. Hiyo tu ni verse mbili ama tatu. Soma kwa Kiswahili. Nani yako kwa hiyo nafasi? Aha, naye Kikuyu iwe lende. Tusome tusikie.
Isaia ngapi?
Isaia 41:10 to 14.
Isaia, kitabu ni cha Isaia 41 kuanzia mstari wa 10.
Inasema nini?
Inasema hivi: usiogope,
Aha. Sikiza hapa. Sikiza. Usiogope
kwa maana mimi ni pamoja nawe.
kwa maana. Aha.
Usifadhaike,
Sikiza, niko pamoja nawe. Kwa ile operation mko nayo, kuna Mungu kwa hiyo operation. Ndoto yenu, Mungu yuko pale. Na ndivyo amemtuma hapa ili yeye Mungu mwenyewe amwambie usiogope, niko nawe. Hiyo ndiyo sababu ya mtumwe hapa, sio kitu ingine. Hapana, ni hiyo tu, usiogope, niko.
usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe.
Usiogope. Aha. Aha.
Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako.
Usifadhaike. Aha. Ya.
Nitakutia nguvu,
Thikereria, nitakutia nguvu. Kitu ya kwanza kwa ndoto zako, Mungu anakutia nguvu ili akupe uwezo wa kupitia mahali ambapo hakuna yote ambaye anaweza pitia hapo. Usiogope, nitakupe nguvu. Nguvu ya uongozi, nguvu ya jambo lolote inatoka mikononi mwake Mwenyezi Mungu. Nguvu ya jambo lolote. Aha.
kwa maana mimi ni Mungu wako.
Aha.
Nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu.
Aha. Aha. Nitakusaidia. Aha. Aha. Kwa hivyo wakati haujanunua uoga, Mungu anakushika mkono. Kwa hiyo operation muna operate na Mungu. Kwa hivyo wakati nilijua Mungu amenisikia mkono, nilianza kutabiri mambo yenu kitambo. Nikawaambia jiandaeni, ninasikia Mungu ataleta wakuu wa serikali wenye watapewa usukani na Mungu. Mungu atawalete, jiandaeni. Hiyo ni kitu nimeiongea 2 years. Kwa sababu siogopi, kuna mtu ambaye amenishika mkono. Kwa hiyo operation, kwa ndoto zako, kwa hiyo vision, kwa ndoto zako, Kuna mtu na ni Mungu amekushika mkono. Kwa hivyo usiguoye, usiogope. Malizia.
11.
Aha.
Tazama, watu waliona hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika.
Aha. Aha. Aha.
Watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia.
Aha. Aha. Aha.
Utawatafuta wala hutawaona.
Aha. Aha.
Wale wapiganao nawe watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa, wale waliofanya vita juu yako.
Aha. Aha. Eh. Aha.
Kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono,
Eh. Aha. Nitakushika mkono. Ikarundia tena, nitakushika mkono.
mkono wako wa kuume,
Mkono wako. Aha. Na ukaelezewa ni mkono gani? Aha.
nikikwambia usiogope.
Nikikwambia usiogope, kaa chini. That is the mission. The message yangu today, don't fear. Praise God. Usiogope. Na Gikuyu ni kuga atiriri, ndukagure ndui. Ah, muterauga. Na Gikuyu ni kuga ndukagure ki? Nikifanya research yangu, uoga inafanya hata mwanaume ako na nguvu ya kusaliza akose uzao. Kwa sababu ukistuka nguvu ya uzao ya kuzaa inapotea. Uoga. Na ukifanya research unaweza pata mwanajeshi mkubwa ametrainiwa, athiete kiganjo agatrainwo. Ule mwanajeshi unaweza mpata akipatwa kwa mke wa mtu, akipatwa kwa mshtuko wenye tastuka, atasahau yeye ni mwanajeshi, atagongwa na hiyo kamutu. Kale kamutu kenye huyu mbimbi katamugonga kama ndarama, kwa sababu ameingiza nini? Kwa hivyo uoga inafanya ujisahau. So be very careful. Wacha kununua uoga. Uoga inafanya usahau wewe ni nani. Know who are you. Jua wewe ni nani. Na ikiwa watu wamekuangalia na Mungu amekuangalia, don't fear. Usiogope kwa kamwe. Usiogope kwa vyovyote vile. Mungu yuko nawe. Praise God. Guoya utumaga hinya wa undurume wike atia? Ule. Guoya. Uoga. Na wewe ukivenda ufanye research yako utapata hiyo ndio. Hallelujah. Sasa na kutoka hapo mimi sitaongea tena. Hallelujah. Sitaongea tena. My message today, don't fear. Usiogope. Kwa ile kazi, kwa hiyo nchambo, kwa ile kazi iko mbele yako, usiogope. Na nikimalizia nikwambie, mtu yote, kiongozi wangu uko hapa. Kiongozi wangu nikwambie, mtu yote hapa nikwambie kitu moja. Nikwambie tu kitu moja, nikuelezee. Mimi chenye nafanya, na risk moyo wangu kwa washirika wangu. Na risk, nakimbishana na ile spirit imekimbishana na mshirika wangu. Na irarua bila kuogopa ili niokoe yule kondoo. Kiongozi ana riski maisha yake ili aokoe watu wa Mungu. Hapa lazima kuriski kuingie. Without risk, no gain. Praise God. Mimi najua kurisk na siogopi. Na ndivyo nakimbishana na roho yoyote, na kamata madhabahu yoyote, naokoa kale kakondoo. Naye kiongozi anajipeana, ana riski moyo wake ili asaidie mwananchi. Praise God. Kutoka hapo sitaongea tena. Naomba hawa wasisimame. Wale wako nyuma ya kamera ndio watasimama, na viongozi wote watusimame. Nyinyi mmepewa ruhusa ya kukaa chini ili juu ya kamera tusimame zote. Simameni. Yeah. Hallelujah. Naomba tu ukiwa umesimama, ambia mwenzako usiogope. Mwambia fear not. Fear not. Fear not. Fear not. Mchungaji Mureithi, pita na hapa. Umekaa chini na umekaa nyuma sana. Mchungaji Mureithi, kuja na hapa. Yeah. Praise God.
Fear not. Sasa hii nafasi sitaiongelea, sitaongea tena. Nataka nimshukuru Mungu ili nimemwambia msimame ili nipeane hii usukani kwa ofisi ya kiserikali. Watu ongelee, watu ongeleshe. Tuko na kiu. Kazi yangu kama kuhani ni kuhubiri na kumbarikisha. Kazi yako kama kiongozi ni kufanya siasa na kutupea mambo ya nchi inaendelea na maendeleo. Kwa hivyo hapa jisikie mkiwa nyumbani katika nchi ya Yesu Kristo. Nataka kumpe nafasi hii. Na ngojewa waongee kidogo juu nataka kupeana hii nafasi kwa mheshimiwa Mathenge. Hii nafasi nakunja sasa ndio nimewalat ili mmalizie na mimi nimalize kuomba ili nikupe hiyo na nafasi. Let us pray. Hebu tuombe. Nitamuombea wakimaliza kuongea, ndio nitambarikisha viongozi wote, nitawabarikisha wakiongea, wakimaliza kuongea mimi sasa niwabarikishe nimalize kazi yangu. Kwa hivyo nikimalizia ama nikipeana hii nafasi itanirudia wakimalizia kuongea. Baba, nakushukuru kwa sababu umenifanya askofu, umeniletea viongozi wako hapa kwa madhabahu. Nakushukuru. Umewaongelea, umewaongelesha Mungu. Kwa hivyo nakushukuru kwa sababu ya ile message umepeana. Sio mimi nimeongea, kwa sababu siwezi ona kitu ya kuongea. Ni wewe umeongea, sio mimi. Ni wewe umeongea. Umeongea kulingana na venye ulikuwa umepanga. Na kushukuru. Bye Father, tukiendelea kuongeleshwa na wageni wetu, kuwa pamoja nasi, na ni katika jina la Yesu Kristo zote tuseme amen. Aya, chukua mikono juu hivi tumkaribishe kiongozi na njamba ya wira mundu ugwitwo Honorable David Mathenge. Abararia, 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 goithia, abararia, abararia, goithia. Karibu sana mheshimiwa, asante. Na tukae chini.
Asante sana Bishop.